Tatu tunaianza na wanetu hapa Makambako Dancers na wako in the building, inabidi tupige nao story. Wakati nimetoka kidogo nikasikia kwamba kuna namna mwanetu ulikuwa unajaribu kubalance maisha yako binafsi na career yako ya dance. Sijui ikawa kwa vipi sijui.
Ah!
Atatuambia hapa mwanetu.
Eh.
Ilikuwaje kwaje? Kama kaa.
Unataka kumchoma mwenzie.
Uko fresh eh?
Niko fresh bro.
Tunaenda kama nani?
Tunaenda kama Iyobo.
Iyobo.
Ndio.
Iyobo.
Ndio.
Bwana Yobo anawakilisha Makambako Dancers.
Mbona hujanenepa? Uje wa kibonge.
Amna, mimi ni kibonge wa wastani.
Shida nini? Wastani.
Mimi mazoezi yamezidi sana. Unajua blaza, mazoezi yanapunguza kidogo.
Mazoezi mengi eh?
Ehe.
Mm.
Sawa, tusaidie kumjibu Jammy King hapo.
Unajua kuna kuwaga na changamoto fulani kwenye kubalance maisha yako personal, sawa eh?
Mm.
Na career yako hasa kwenye upande wa mahusiano.
Feeling kuleta hisia.
Mhm.
Unajua zipo hizo.
Changamoto hii ipo kubwa sana, lakini mimi nachomshukuru Mungu kwamba nilipata mtu ambaye naendana naye na ana appreciate kazi yangu nayoifanya. Maana mimi nimeoa toka 2020.
We.
Ya miaka 5 ya ndoa
2020, miaka 5 hiyo.
Eh?
sasa.
Okay.
5 years. Alikupa nini?
Hongera sana.
Ah, ah. Shiva, shida nini?
Ah, we, subiri kwanza.
Ndoa ishapokea nyama hiyo eh.
Kuna watu tunaitafuta hiyo ndoa. Yaani alikuwa na maajabu gani?
Amna,
Tunajua dansa mnakutana na watu wengi. Kwa nini yeye?
amna. Unajua ikishafikia umri wa kuoa na lazima utafute mtu sahihi ambaye unaona kabisa huyu atakufaa kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nilipata mtu sahihi, nikaamini huyu ndo mwenyewe, na mpaka leo niko naye.
Ndo mwenyewe. Na ndo uko naye mpaka leo. Asante. Watoto wangapi?
Yeah.
Tumebarikiwa mtoto mmoja na mtoto ana miaka 2.5.
Nazaa kizungu.
Safi kabisa.
Sawa. Haina shida.
Nice. Maana dancers waga wanaonekana kama wahuni sana hivi.
Bwana we.
Sasa si uzuri ni kwamba mlikutana pia hata kwenye dansa na akiwa anajua wewe ni dancer, si ndio?
Alikuwa anajua kwamba mimi ni dancer, lakini hatukukutana kwenye dancer. Eti
Mm.
Yaani anafanya kazi unaofanya wewe?
kukutana.
Ya kudance.
Amna.
Anafanya kazi nyingine kabisa.
Yeye ni mfanyabiashara tu mwingine.
Ah, mfanya biashara.
Ndio.
Here here in Makambako.
Ndio.
Okay. Anaelewa yeye ni vizuri tu kazi yako. Hana shida.
Mwanzo kwa kuna
Au lazima kuna zile mbilinge mbilinge.
ni kawaida hizo kwenye nani, kwenye kazi ni kawaida, lakini ikafikia tu akanielewa kwamba mume wangu anafanya hii kazi na ndio inatufanya tunakula, tunaishi.
Tuishi.
Kwa hiyo akanielewa kwamba
Mm.
Ngoja tu nielewe.
ngoja nielewe.
Maisha yaende.
Lakini mara kwanza alikuwa na sita, lakini sasa hizi amenielewa zaidi.
Okay.
Yaani miaka 2 ya nyuma tuseme 2021 22 nimepata tabu sana kumweka akawa sawa.
Kundi lenu linaitwaje?
Sisi tunaitwa Makambako Dancers.
Lina miaka mingapi kwenye game?
Ina miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
Yobo, ulianza kwenye hiyo miaka 10. Wewe ni mwanzilishi pia.
Ndio.
Mpaka leo hii.
Mpaka leo hii.
Kuna wengine naamini hawapo kwenye hilo kundi.
Ndio.
Shida nini?
Shida ni nahisi ni wengine wanabadilisha mifumo ya biashara na wengine wanahisi wana change. Ni mambo ambayo siwezi kuyazungumzia sana.
Wanajiona wamekuwa
Wanabadilika.
Wenyewe wanajua wanabadilika tu.
au wamezeeka.
Hamna.
Wapo ambao labda walipopata, labda ukipata hela, walipopata labda hela fulani au mchongo fulani wakaona kudansa ni uongo.
Yaani shida ya dancers wanashindwa kutofautisha balance ya kudance na biashara ya kawaida.
Kuwa dance. Mm.
Yaani hii kazi ukiitegemea kwamba unavyoanza kuwa kutafuta jina, usibezi sana kwenye kudance.
Mm.
Inabidi uwe unajishughulisha na issue zingine ambazo zinaweza zikakukidhi mahitaji. Sasa wakawa wana base kwenye hiyo. Kwa hiyo ndio maana kuna vitu vingine wakawa wameferi. Na ndio maana mpaka leo tupo nao wengine, lakini wengine wanatamani kuwa lakini kazi zinawabana.
Oh, kwa hiyo wapo ambao waliacha kwa sababu ya kubezi kwenye vitu fulani, wapo ambao baada ya kufanya wa kuingia kwenye biashara wakajikuta muda ule wa kwenda kufanya mazoezi ya kuwa kwenye hiyo michongo wakawa wanakosa, lakini wanatamani.
Ndio. Ndio.
Mimi nataka nijue, tunaamini wewe haiwezi kawa eti Jammy King mpaka kuanzia miaka 10 mpaka leo hii 2025, si ndio?
Ndio.
Uko peke yako, hao wengine wote ni wageni.
Ni Kuna wazao wengine waliozaliwa. Yaani tulio wazaa kwenye kundi letu sisi wapo.
Tunataka kwenye hii miaka 10.
Hamna tu.
Legend huyo.
Nipo ndio.
Uko peke yako. Si ndio Jami King? Ina maana walianza wengi.
Yeah.
Kwa hiyo hao wote kweli Jami King, ina maana biashara tu, yani hivyo.
Ah, noma sana. Miaka 10 unajua kuendelea kuwa motivated mpaka leo sio kitu kirahisi sana.
Wewe una siri.
Labda atuambie kitu gani ambacho kimemfanya amekuwa motivated mpaka leo kwenye dancing na vitu kama hivyo.
Cha kwanza napenda sana kudance. Toka mtoto sana napenda kudance. Na ni kitu ambacho sijawahi fikiria kuacha. Yaani hata umri ukija kunitupa mkono labda Mungu nitapumzika, lakini sitamani kuacha kudance. Cha kwanza nakipenda hicho kitu kutoka moyoni.
Kitu unachokipenda.
Yaani cha kwanza hicho. Lakini kingine mimi naamini ni kuwa serious tu na issue ambayo unakuwa unaifanya. Kama ukiwa umependa kudance uwe serious na dancers.
Kwa washikaji wengine walikuwa hawako serious.
Hawako serious, mimi naamini hivyo. Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba haitupi kipato.
Inasemekana mabinti pia wamechangia kuharibu kundi lenu.
Mm-mm. Hapo ndo kwenyewe.
Baadhi ya mabinti wale ndo walio
Hapo sasa.
Walikuwa
wakasababisha mvurugo wote ule mpaka leo hii inaonekana legend peke yako.
Wewe umeniwahi.
au mabinti wenyewe walikuwa dancers au walikuwa na date na
Sasa yeye anaweza akatujibia kwa namna ipi sasa? Labda walikuwa ni nje au wa humo ndani.
Amna, ni nje ya dancers. Maanake yani unajua ukishakuwa unaweka mahusiano kwenye masuala ya dancers afu mwanamke akawa nje na kukawa kuna wanawake kwenye hiyo dancers mpo nao, tayari mwanamke wa nje anaweza kahisi tofauti. Anaweza kukufanya wewe ukatoka kwenye nani, kwenye dancers ukaacha kudance kabisa.
Sema unajua umekuja na mshikaji wako hapa. Mpo wangapi kwa sasa hivi?
Ndio.
Anaweza akasogea hapo kwenye mic.
Sisi tupo wanaume watatu, wanawake kama watatu nao.
Okay, wanaume watatu, wanawake watatu.
Ah, mko sita.
Okay. Wanao wako wapi sasa? Mmekuja wawili tu.
Hao wanawake watatu wapo kwenye shughuli za nani, tuseme hivi kwamba wanajishughulisha na kazi.
Kazi. Wana kazi za watu.
Na mwanangu mwingine naye yupo kazini huko, anaweza akanisikiliza, anaitwa Sam Di Santos.
Okay.
Yuko dukani pale ndani humo. Kwa hiyo amekosa muda lakini tumekuja kumwakilisha ndugu yetu.
Mm.
Okay.
Haina shida.
Basi sawa, huu ni mwaka mwingine tena 2025 na tunawish kuona kinafanyika kitu fulani ambacho hakijawahi kufanyika kwa miaka hiyo mingine yote, sawa eh?
Mm.
Ndio.
Mwanetu hapo tunaenda kama nani?
Azambe.
Nani?
Azambe, Azambe.
Azame.
Azambe.
Azambe, Azambe.
Azambe. Ah, Azambe, okay.
Yeah.
Basi sawa. Ni kati ya memba kwenye kundi la Makambako Dancers, ndio eh?
Yeah.
Kitu gani ambacho labda maybe miaka hiyo hatujakiona, mwaka huu hapa inabidi tukione kutoka kwenu?
Cha kwanza hapa, cha kwanza ni kuunda makundi jue. Yaani tuone wale mdogo ambao kwamba si wenzetu kama tumezeeka, tumekuwa watu wazima, then wao wanakuja ku recover place, unajua. Ku place yani kama hivi ameongea Blow hapa kwamba sio kwamba hatuko peke yetu, sio? Kuna wengine ambao ni yani ni matokeo, si ndio?
Okay.
Yani wapo wengi wengi, ni wengi sana madogo hapo mtaa. Wengi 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 wao ni wanafunzi. Shinaanzia hapa, ni wanafunzi.
Mhm. By the way, ukimfuatilia vizuri Azambe, Azambe ulikuwa
Ah.
Yeah, ni kwa dada.
Dar es Salaam. Nini kimekurudisha Makambako? Na kati mimi nilisi yani ndugu yetu da oya oya, yani ndo tushaondoka hivyo. Kurudi Makambako kama umerudi nyuma.
Asili cha kwanza mimi kwanza ni mwanafunzi nasoma.
Okay.
So nipo da kwa ajili ya masomo tu, nipo chuo kikuu.
Mhm.
So kama likizo hizo ni holidays na nyumbani kupumzika hivyo. Yeah.
Mm.
Ndio huko da hiyo kitu cha kazi tunafanya hivyo, nyumbani hivyo.
Mm.
Nyi mnafanya kazi kwa namna gani? Unajua dancers mnafanya sasa hivi kuna vitu vingi sana. Kuna watu ambao wanatokea kwenye music videos, kuna watu wanajibrand zaidi TikTok na Instagram, kuna watu ambao tunawaona pia kwenye makampaign, kwenye masherehe na vitu kama hivyo hapo.
TikTok. Mm.
Mna base kwenye upande gani zaidi hasa kwa mwaka huu?
Sisi kwa mwaka huu sana tuna base kwenye masuala ya masherehe. Tuna base sana kwenye sherehe kwa sababu
Ndo mpunga uliko huko.
sherehe ndio mpunga mpaka uliko. Yaani kila kitu saizi mpunga ulipo.
Yeah.
Na mara kwanza ilikuwa ni kazi sana wazee wa mji kutuelewa. Yaani ilikuwa inauchukua sana ugumu. Yaani kuna vitu walikuwa hawavielewi kabisa. Lakini kwa huu mwaka tumeanza kivingine sana. Na tunamshukuru sana MC Frankie.
Okay.
Ametusupport sana sisi vijana wake. Lakini tumefanya mpaka wazee wameelewa sana wazee.
Yeah.
Ukiona kama mpaka mzee Mgimba
Ah.
Ameelewa.
Ameappreciate kwamba kazi ameelewa, basi tayari hiyo limepitishwa. Maana ndo mzee wa mila.
Na umri wake huo, lakini ameelewa vijana kazi yenu.
Ehe. Ndio.
Bana, ni kitu kizuri sana. Mwaka
Nimeona pia, yes, nimeona pia Azambe anazifanya yeye mwenyewe peke yake challenge.
yeah.
Zinakusaidia chochote ulivyokuwa Dar es Salaam unazifanya vile na wenzako na nini? Kuna kitu inakupeleka step mbele ama?
Mimi zinanisaidia. Mfano kama hapa kuna baadhi ya video nimeenda kushoot mfano video za Chino. Pia hata pale nikiwa chuoni pia yuko na matukio ya chuo pia tunapata mwaliko ile. Nikiwa chuo tuna kundi tunajiita New Family Generation tukiwa chuoni. Ila huko inaitwa Makambako Mates au Kids kama anaongea brother hapa.
Kwenye video gani ya Chino?
Chino nimetokea nyimbo kwenye Yesa Yesa yeye na Mario, yeah.
Ah, yes, yes, okay.
Tokea Mario Shisha yenyewe pia nimeshoot mimi.
Okay.
Yeah, na yeye pia hii na Chino na Mrs Energy. Nyimbo gani mwisho.
Ah, na Mrs. Energy.
Ah, okay.
Okay.
Sasa hiyo umesema Makambako Meds hiyo. Kuna mtu anaweza kaa hajakuelewa unamaanisha kitu gani?
Ni iseme maids ni wale watu ambao ni wanakuwa mawapambe kwenye sherehe.
Ah, okay.
Wale wanaoingiaga.
Tunaoingia
I got you. Live.
Tunaweza kuwazungumzia kama mauzo.
Ah.
Mwanzo classic.
But then imekuwa ngumu sana kuwapata sijui nyie dancers. Unakumbuka Jami mwaka jana mwezi wa 10 hapa tulivyokuwa na ile event, tulikuwa tunahitaji sana watu wa dancers na ikaonekana ni ngumu kweli kuwapata.
Yeah. Ah, for sure, for sure. Namna ya kuwafikia washikaji zetu hawa.
Na show ikawa imeenda without dancers. Ili watu wawafikie na kufanya kazi na nyie, utaratibu ukoje?
Utaratibu upo hivi. Utaratibu ni mawasiliano, maana sisi bado hatujakuwa kihivyo kwamba tunasema tuna ofisi ya kufungua hii nani ya kufungua nani, tuseme tuna kiwango cha kufungua ofisi, lakini pia tuna mawasiliano ambayo tunaelewana na mtu ambaye anaweza akatufuata, akaongea, akazungumza na sisi.
Ofisi. Okay.
Ndio, kwa maana ndio maana hata kwenye sherehe huwaga tunatoa namba za simu, huwaga tusahau kutoa namba za simu.
Ah, hamsahau.
Ehe.
Ehe, namba zenu za simu?
Namba za simu ni 06 17 51 11 61.
Okay.
Ndio.
Hizo ni za kwako au za ofisi?
Hizo ni za kwangu kama ehe.
Za kwako wewe. Mtu akupata wewe, amewapata kundi zima.
Kundi zima.
Sawa, rudia tena.
Ndio. 06 17 51 11 61.
Okay.
Ehe.
Sawa sawa. Mna dance ngoma zote ambazo ni mpya na za zamani.
Yeah, bila kusahau pia zile handle zao watupe hapa Instagram, wapi,
Zote.
Okay.
TikTok.
Aha. Insta tunatumia Makambako Dancers. Ehe. TikTok nao tunatumia Makambako Dancers pia.
Okay.
Ehe, mpaka Facebook nao Makambako Dancers.
Ni Makambako Dancers.
Ndio.
Mmoja mmoja kwa nyie ambao mmefika leo, akaunti zenu binafsi.
Aha, mimi natumia Ibu Iyobo.
Ibu Iyobo.
Ehe, Ibu Iyobo.
Ehe. Sawa.
Ehe, hapo Insta, TikTok kote.
Kote.
Ibu Iyobo.
Ibu Iyobo. Ehe, Azambe nani?
Mimi kwanza naitwa Iyo Breezy, ila pia naitwa Azambe. Ila kwa wengi najua jina la Azambe, Iyo Breezy yani watu kadhaa kadhaa.
Okay.
Yeah.
Kwa kwenye social media tunakupataje? Ibreezy au Azambe?
Zote mbili, Azambe na Breezy, yeah.
Zote mbili. Okay. Sawa.
Wasanii kusini hawawezi kuwalipa. Nilisikia kuna mtu mmoja akasema bwana Makambako Dancer wanasema wasanii wa kusini pesa ya kuwapa nyinyi hawana.
Hamtaki kuonekana kwenye video nyie.
Unaelewa? Au wakina budget mkiwapatia wasanii ndio wanawakimbia.
Mnataka mamilio.
Na ndio maana video nyingi za wasanii hawana madansa, wakati huku Makambako ukizingatia wapo hawa vijana. Shida nini?
Unajua tulishafanya kazi sana na wasanii. Wasanii tumefanya nao kazi sana. Sana sana B2K tumefanya naye kazi sana.
Alipi vizuri.
Lakini pia yani kuna muda wasanii wana tabia ya kutupuuza, kutudharau, yani tuseme.
Ushikaji.
Yani sisi tunavyoita kama ni dharau.
Wanawamudu.
Kwa maana unakuta unapigiwa simu, oa njoo maeneo fulani tunashuti.
Akupi hata nauli.
Umeona? Basi unatoka unaenda kushuti wewe.
Ndo maana kumbe hata challenge hawafanyi za ngoma za maskani.
Unafika pale unaenda kushuti pale, unafika pale unaenda kushuti, unashuti.
Hamna chakula.
Hamna chochote, yani kila kitu unagharamia, kila kitu unagharamia mwenyewe.
Nauli, nguo. Aise.
Yaani unagharamia mwenyewe kila kitu.
Noma sana.
Sawa.
Kwa hiyo shida wanazo wao wasanii.
Shida wanazo wao.
Kwa hamna hata msanii mmoja yani sasa hivi mnaona kabisa huyu yuko serious ana.
Ambaye yuko serious kidogo ni Killer anaitwa.
Sasa Flowkiller ngoma zake mtadance kweli?
Ah, Floki. Owen.
Tulisha dance brother.
Ngoma gani? Ah, mna dance mpaka hip hop kweli so.
Ngoma fulani ilikuwa inaitwaje?
Eh. Ngoma gani?
Sema mimi hip hop sasa mfuatilia sana.
Si ndio hip hop mlikuwa mna dance, mlikuwa mna dance vipi nyinyi?
Tuidance. Yule dogo yuko safi sana. Kwa hiyo tu yuko poa,
Analipa vizuri. Au
Yeah.
yani yuko good. Yani ukiachana na masuala ya malipo, kwanza ana appreciate sana. Yani unajua ana appreciate kazi zetu.
Kazi.
Yani ukishaheshimu kazi ya mwenzio, yani kuifanya kwako inakuwa ni rahisi sana.
Ah.
Ni tofauti na
Bana saa.
Kwa hiyo bora kwenye harusi tu tukomae.
nani. Kwenye harusi unyama.